Ngome inaitwa Hellbound, yani ni kama bandari la kuingilia kuzimu namna hii. Hellbound, Hellbound ndio jina la mchezo. Angalia jinsi wanavyonyonya viumbe, alafu wana watu ambao wamewahifadhi nyuma yao, hawa watatu wanategemewa hivi viumbe kama manyani, sio nyani. Korea sasa imekuja na kizaazaa kipi.
高志航，
Jomba ilibidi amuulize jamaa jina la utoto nani, akaambia bana, naitwa Gao Zihon.
志航，上上，
Sawa, nitaikumbuka hiyo nembo
你要记得往上看，
katika vita au uwanja wa vita, mimi nitakuwa fly past zile fly za kwanza kabisa.
飞过的，说不定
Kwa hiyo nitakwenda kumalizana nayo.
可别往下。
Angalia usidondoke kijana, sawa? Jomba ameletewa vazi, cheo hicho. Kupigana wawili wamepigania cheo na kimeletwa cheo cha kijeshi. Kwa hiyo mshikaji huyu alimwangusha mtoto wa kike, aliumia sana bibie Butterfly huyu. Kwa hiyo unapigana unahamia kwa Butterfly. Butterfly aliumia sana roho, ambaye ndio kipepeo anayependwa na wanawake wote wawili hawa. Lakini mjomba alimwambia kuna one day utakuwa manzi yangu. Mjomba amechanika shavu, lakini ndio hivyo tena. Na yeye yupo na kibutterfly hichi anakitizama vizuri, huku kikimpa historia ya maisha ambayo alikutana na kitu cha ajabu katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana yule mzee alipoona ile butterfly kwa yule mtoto wake alimpiga sana mambata, huku akimuuliza umeitoa wapi? Sauti anasema mchukue bwana, mchukue.
他走，带他走。
Kwa hiyo ameshindwa vita. Kwa binti alikuwa anatakiwa kudondokea kwa mkali. Jomba ametoa ujasiri kwamba amemwachia mshikaji kila kitu, achukue na manzi. Makofi yalipigwa mengi sana. Incredible! Kama DJ mjukuu mwanambamba. Salute. Basi wale ambao wanaingia vitani kwa upande wa helicopter, kwa upande wa ndege za kivita zile Air Force One, walipewa heshima yao. Miongoni mwao walikuwa ni yule mpiganaji anaitwa Jason. Kwa kuhitimu hichi cheo walipigiwa mizinga pamoja na chuma za kutosha hewani. Na wale ambao walikuwa wanaenda vitani kupigana na Wajapani katika upande wa ardhi, wao walipanda treni na kushika gobore zao, rifle ambazo zilikuwa zinatoka katika nchi ya Uingereza kipindi hicho. Dogo alimsindikiza ubraza mpaka mwisho kabisa.
好，
Na hii unaenda nayo vitani?
等战争结束了，我会把它种回我的故乡。
Anasema vita ikiisha nitakwenda kuipanda hii katika ardhi yetu nyumbani.
我，
Takumisi sana brother, lakini
我也会想你的。
mimi nitakumisi pia.
你还记得和 Jason 说过的话吗？
Hivi unakumbuka alichosema Jason? Nini?
要给你的儿子若飞。
Jina lako la mtoto wako utamuita Gao Rufei. Kwa hiyo na Charlie ndo jina lake anaitwa Gao Rufei. Alishangaa sana wakati hajatambulisha hata jina lake ni Gao mbele ya huyu brother. Basi gari moshi za miaka hiyo, anaambia bana, mimi ni kweli naitwa Gao Rufei, ndio jina langu. Kwa hiyo ndio mtoto wake ambaye atakuja kumzaaga huyu jamaa. Sijakusikia. Unasemaje wewe? Bye bwana. Kwa hiyo mdingi hajamsikiaga dogo kama alisema jina lake ataitwa Gao Rufei. Umsalimie babako kwa ajili yangu, umuite baba kwa heshima. Wewe ndo dingi yangu, wewe usinzingue wewe. Baba. Wakati gari moshi lilikolea. Lilikolea kweli kweli. Mbio hizi zilikuwa nyingi sana kwa bwana mdogo. Akajikuta ni kama anarudi katika ulimwengu huu ambao alikuwa anaishi. Lile bandari likaisha. Lakini fikra zikawa zinamwambia, kwa mfano kama angekuwa anakimbilia vitani ingekuwaje? Kwa mfano kama angekuwa yupo katikati ya vita. Maana kipepeo ambaye anamuelekeza katika mazingira anamuonesha kwamba ungeenda vitani ungekuta hali ngumu ambayo iliyokuwepo ni nzito sana.
Anahisi alikwenda vitani kumtafuta baba yake. Sasa kipepeo akamuonesha vita. Wewe si unataka kuona baba yako yuko hapa. Akatulizwa kwenye hicho kiwanja cha vita. The ground of battle, battleground. Inatisha kinyamanyama. Chuma zinalia kinyama yani, na ikipita wewe inapita mazima. Wacha we, ni tabu, ni tabu, ni tabu ndugu mpenzi mtazamaji. Mwamba akiwa na rifle yake anapeta katikati ya vita. Shujaa wa hatari akipambana na Wajapanizi. Hivi vilikuwa ni vita ambavyo Wachina walishindwaga kumpiga Mjapani na wakachukuliwa kama, na Mjapani akaifanya China kuwa kama koloni yake na akaitawala. Kwa hivi vita Wachina walishindwa. Raida alitobolewa risasi. Vita vilinoga kweli kweli. Anaita kikosi kinaitwa Black Bear. Ikatupwa hiyo. Che. Jaribu kuwapunguza kama inawezekana. Lakini zile jet fighter kwa mujibu wa jeshi 1183 ilitia timu ambaye alikuwa ni yule kamanda wanamuita Jason, kwa sasa ni pilot wa jeshi. Alikuja kutoa msaada. Mimi na nchuku vibaya mno. Piga risasi kama zote. Hili ni tatizo tena sio dogo kweli kweli. Watu walichinjwa sana, walipigwa visu sana. Jomba na kisu mbavuni, maskini Mungu Mr. Gao, wanamuita a long dragon. Lakini anaiona Wolfe, mshikaji wake anamuona yule pale 11 jet fighter 83 ikiingia katika anga la vita. Wakati huo vita vilikuwa vimenoga sana. Sasa Mjapani alikuwa anatumia anga, anatumia ardhi tu, lakini alimmiliki sana.
带着你的荣耀，一场比赛。
Ambaye tunafikisha hii mechi mwisho. Kwa nini unasema glory zako tufe wote? Ile ndege ya Kijapani iligongana na ndege ya Kichina, mchezo kaishia hewani vile vile. Hali ikawa ni hivi, yani kila mtu masikio yake yanasikia hivi, risasi zimelia mpaka usikii tena. Dogo naye ameingia vitani, kipepeo yule kampeleka. Unajua Chali sasa anafundishwa kuelewa neno baba ni mtu ametoka mbali kiasi gani mpaka aje kuitwa baba. Baba ni kiumbe cha design gani, akitakiwi kudharauliwa. Pewe heshima yake huyo aliyoitwa baba. Ana safari ndefu sana mpaka siku anaanza kukamilika kuitwa baba. Katika enzi za ujana wa baba yake hakuuchezea ujana wake, alipigana kulilinda taifa. Kwa wale marafiki watatu waliosaliaga wale ndio ambao mpaka leo huyu Chali anaishi nao, Bwana Rufei. Vita vilikuwa hivi na mwisho kawa hivi. Yule kipepeo akamtoa dogo sasa vitani, akamleta tena kwenye ulimwengu. Huyu hapo kipepeo wake yuko mbele.
据中央社消息，
Anasema kulingana na Central Army Plan,
洛飞奉命驾驶战
mtu ambaye nilimuona ni figure world wa dunia hii, mpambanaji wa Japanese ambaye alifanya ulimwengu huu ukamtambua na rekodi zikaandikwa.
我敌机的情况下，
Kwa hiyo yule mwalimu yule mwenye kile kipepeo analiaga kila siku akipiga nyimbo hii.
病区。
Ndio maana hichi kipepeo akikarudi, lakini siku kikihitaji kusafiri kitasafiri tena. Kwa hiyo kupitia kile kibanio kile kidogo kile yule kipepeo alirudi kwenye kile kibanio. Kwa hiyo manake Chali kasharudishwa kwenye dunia yake ya kawaida. Lakini mpaka sasa bado hajakutana na baba yake. Alifanya safari ndefu sana kutoka huko walipokwenda kwa mara ya kwanza. Sasa anarejea ili akutane na mzee, azungumze naye, amuite baba kwa raundi ya pili. Lakini leo ilikuwa katika shule alikuwa anasoma huyu bwana mdogo, pamoja na kuchelewaga, yeye ni mtu wa kuchelewa. Leo kulikuwa kuna mashindano ya mbio. Anasema Gao Old Gao yuko hapa, mtoto wake yuko wapi? Mbona ameandikwa Rufei, ameandikwa kwenye competition na hayupo?
酒鬼，
Mchenzi ananiita mimi mlevi.
来两口。
Siwezi kuitwa na mtoto alkoholiki alafu na mimi nikaendelea kunywa. Kwa hiyo uko serious? Umeacha pombe?
老高，
Wewe mzee Gawe!
来了，
Dogo huyo hapo.
你看好。
Walimuona mtoto wao asiamerudi. Na huyu sasa anayeweka sigara mdomoni ni yule wa enzi hizo. Dogo alikwenda kuwakilisha vizuri sasa kwenye namba hapo. Akachukua namba moja kama jinsi ambavyo alikuja. Leo ana shangwe sana. Akamwambia baba, wewe ni baba yangu eti. Mzee akaona hii neema ya Mungu imetoka wapi? Sijawahi kuitwa dingi, kabidi na yeye leo apashe.
Aoneshe kwamba jamani, na mimi nilikuwaga kijana. Kwa hiyo usinidharau kaniita mimi kababu, eti ananiita jina yani eti mzee fulani. Si kisa umri umekwenda. Wababa ni watu ambao wamefanya hustling sana ili we mtoto uendelee kuwepo hapo ulipo. Hata kama baba yako jinsi alivyo hivyo, jinsi alivyo hivyo, yeye ndio sababu ya wewe kuwepo. Mahangaiko yake na misheni zake na ambition zake zote katika maisha ndio sababu ya wewe kuwa. Kwa hiyo matokeo ya alichokifanya ni wewe hapo. Kwa hiyo hivyo unatakiwa utoe respect sana kwa mzazi wako. Basi mashine imegonga besela, lakini kumbuka nilikuwa nimekupa trailer hapo mwanzo ambaye tunaanza nayo. Kwa hiyo chuma kinavyoisha ndivyo kinavyoanza kingine. Sisi kumbuka hatulali wala hatupoi na wala hatuboi, na ni lazima tuende ngazi ngazi, maana sisi sio lezi lezi. Ukumbuke tu hii ni sauti ya DJ Mjukuu Mwanambamba Du, sauti ya Simba, sauti ya Papa Fernando Armando Simba. Hebu twende tuunganishe katika sehemu inayofuata ili tuweze kupata majibu hasa ni nini ambacho kimejiri. Kumbuka sehemu inayofuata ni mzigo mpya, maana hii imegonga besela. Tunaye mzigo huu hapo Hellbound, lakini pia tuna tatu za moto kila Jumatatu, lakini pia kwa wakazi wa Mbeya ni kila Alhamisi, na wakazi wa pale Kahama kwa Bwana Rajabu ni kila Alhamisi pia. Na utaratibu mwingine utaendelea kuwepo hivyo hivyo kuhusiana na hizi tatu za moto na single na miendelezo miwili kila wiki tutakuwa tunaitoa Alhamisi. Kwa hiyo tuko sambamba. Yes, popote ulipo hapo hapo na sisi tupo katika njia ya WhatsApp, bei ni rahisi sana. DJ Mjukuu Mwanambamba. Yes, niite the King of Jungle. Sasa tunaunganisha na chuma kingine kipya.
每个梦想，你的爱悄悄在